Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kutoa siku 9 pekee kwa Baraza la Michezo hapa nchini Tanzania BMT kuhakikisha wanakusanya maoni kutoka kwa wadau wa michezo hapa nchini Tanzania juu ya lile swala ambalo aliliibua bungeni la wachezaji 9 wa kigeni ama 10 waweze kupungua kutokana na jinsi ambavyo alireflect na idadi inayosajiliwa hapa na vilabu hapa nchini Tanzania, lakini pia jinsi gani ambavyo madhara yake yamekuwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo BMT wana siku 9 pekee kwa ajili ya kukusanya maoni mbalimbali kwa wadau, lakini pia waweze kuhakikisha wanakuja na solution juu ya hili swala ambalo Waziri Mwakyembe ameweza kuliaddress katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya hapo maoni ambayo yatakusanywa kwa wadau na jinsi ambavyo BMT watakuja na ushauri kwa waziri, basi ndio uamuzi utaweza kufikiwa kutokana na jinsi ambavyo wataweza kuwa wamekubaliana. Ukitizama katika vikosi ambavyo vimesajili wachezaji wengi wa kigeni, kikosi cha kwanza ni Azam FC ambao wao wana zaidi ya wachezaji 10 wa kigeni, mmoja akiwa ametolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya KMC. Wachezaji wa Azam ni kama Razak Abalora, Nicholas Wadada, lakini pia wanaye Yakub Mohamed kutoka pale nchini Ghana, the same kwa Never Tigere, Donald Ngoma, Aubrey Chona Chirwa na kina Richard George, wote wanatimiza idadi ya wachezaji 10 wa kigeni katika klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo endapo sheria hii itabadilishwa, Azam FC itawabidi waweze kutema wachezaji watano ili waweze kusalia na wachezaji wengine watano ambao wanahisi watakuwa na msaada katika kikosi cha Azam FC. Lakini sio Azam FC tu wataweza kupata madhara kutokana na mabadiliko ya sheria hii. Pengine Simba Sports Club nao ambao kwenye idadi ya orodha ya wachezaji wa kigeni katika kikosi chao wana idadi ya wachezaji 9 wa kigeni ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba msimu huu wa 2019 2020. Ukitizama katika kikosi cha Simba kuna watu kama kina Sergio Pasco Wawa, Tyrone Santos Wawa akitokea pale nchini Ivory Coast, Tyrone Santos akitokea pale nchini Brazil. Mabeki hao ambao wanaunda safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba kutokea nje ya Tanzania. Lakini ukitizama Yanga kwa upande ya ulinzi wanaye Shikalo ambaye ni goalkeeper kutokea pale nchini Kenya, sambamba na Lamine Moro ambaye anatokea pale nchini Ghana. Kwa hiyo hilo ndo eneo la ulinzi la klabu ya Yanga likiundwa na goalkeeper Farouk Shikalo na eneo la ulinzi likiundwa na Lamine Moro kutokea pale nchini Ghana. Lakini ukitizama eneo la klabu ya soka ya Simba la kiungo wanaye Gerson Fraga Vieira kutokea pale nchini Brazil, sambamba na Sharaf Eldin Shiboub kutokea pale nchini Sudan, wao wakitengeneza ile combination katika eneo la ulinzi la kiungo cha ukabaji katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa upande wa Azam, wao Azam wana baadhi ya nyota kama kina Never Tigere nilivyoweza kukutajia, lakini pia kina Aubrey Chirwa, kina Donald Ndombo Ngoma, wote wakiwa wanatengeneza ile idadi ya wachezaji 10 wa kigeni katika klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo tamko hili la Mwakyembe huenda likawa na effect za moja kwa moja kwa baadhi ya hivi vikosi kutokana na idadi ambayo imesajiliwa na jinsi gani ambavyo wataweza kupunguza, lakini methodology ambayo wataitumia kuhakikisha kwamba msimu unaokuja vilabu havitaathirika moja kwa moja na usajili wa wachezaji, kwa sababu ukisema kwa msimu unaokuja labda wapunguze wachezaji 10 kutoka 10 kwenda watano, basi ina maana kuna wachezaji watano ambao wataweza kumwagwa moja kwa moja kutoka kwenye vikosi, kitu ambacho kitakuwa na effect ya moja kwa moja kutokana na jinsi ambavyo usajili utakuwa umefanyika. Kwa hiyo pengine BMT walitakiwa wapendekeze methodology ambayo pengine msimu unaokuja kama ni idadi itapungua, basi msimu unaokuja waruhusiwe labda wachezaji 8, na msimu unaokuja washuke labda wachezaji 6, na msimu ule unaofuata basi wabaki wachezaji watano pekee. Hicho ndo mimi nilichoweza kukiona, kwa sababu ukisema mabadiliko ya moja kwa moja ya wachezaji 10 kutoka 10 kwenda watano itakuwa na athari kubwa sana kwenye vikosi ambavyo tayari vimeshaanza kutegemea nyota wengi wa kigeni ambao wamekuwa wakisajiliwa katika vikosi hivyo vinavyocheza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo BMT wanayo kazi kubwa sana, na wadau wa soka pia wanatakiwa kuweza kuraise na kutoa maoni yao kwa ajili ya kuhakikisha swala hili linakuwa lenye kuboresha soka letu hapa nchini Tanzania, lakini the same pia linakuwa lenye maslahi na manufaa kwa serikali, kwa sababu kama inavyofahamika wachezaji wa kigeni wao huwa wanalipa kodi na wanalipa kodi kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo ukitizama kwenye idadi hii, Azam FC wana wachezaji 10, Simba Sports Club wana wachezaji 9, Yanga wana wachezaji 9, wanatimiza idadi ya wachezaji 28 kutoka kwenye vilabu hivi vitatu. Wanalipa kodi kubwa sana katika usajili, lakini pia wanalipa ada ya usajili pale TFF, sambamba na kupata vile vibali vya kazi na taratibu nyingine ambazo zinaipatia serikali mapato. Kwa hiyo kuna baadhi pia vilabu kule Biashara United wana mchezaji wa kigeni, na baadhi pia vilabu, kuna baadhi ya vilabu vina wachezaji wengine mmoja na timu nyingine wachezaji wawili. Kwa hiyo unaweza kuangalia zaidi ya wachezaji 40. Kwa hiyo serikali inaweza ikawa inapata mapato mazuri sana kutokea kwa wachezaji hawa wa kigeni, sambamba na ile tunasema withholding tax ambayo wanakatwa kwenye kila mshahara ambao wanaweza kulipwa sambamba na wachezaji wa Kitanzania. Lakini wachezaji wa kigeni kutokana na kupata mishahara mikubwa, basi ile kodi inakuwa kubwa na serikali wanaweza kupata withholding tax kutoka kwa wachezaji hawa kwa kiasi ambacho kinaweza kuwa kikubwa. Kwa hiyo ukipunguza idadi ya wachezaji 10 mpaka 5, ina maana serikali itatoka kupata kodi ya wachezaji 40 na itashuka mpaka kwenye wachezaji 20, kitu ambacho kinaweza kikapunguza mapato ya serikali kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia faida nyingine ni nyingi kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hawa wamekuwa wakisajiliwa, mauzo ya jezi yanakuwa makubwa sana. Kwa mfano ukitizama Yanga, wamefanya mauzo makubwa sana ya Bernard Morrison katika dirisha dogo la usajili mara baada ya kusajiliwa na kuonesha uwezo mkubwa sana akitumikia Yanga, na wamekuwa wananufaika moja kwa moja na mauzo ya jezi ya Bernard Morrison. Kwa hiyo una imagine kama wachezaji watapunguzwa au nyota wa kigeni, ina maana tutawakosa kina Bernard Morrison wengine ambao watakuja kutumika katika vilabu vyetu. Kwa hiyo so far mauzo ya jezi yatapungua kwa namna moja ama nyingine. The same kwa club kama ya Simba, nao pia wanaweza kuwa wamefanya mauzo makubwa kwa watu kama kina Miquissone, kina Chama, kina Meddie Kagere ambao wamekuwa na uwezo mkubwa na wameonyesha nafasi kubwa kabisa katika kutumikia vilabu vyao ambavyo wanavitumikia hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo effect ambayo itaweza kuja. Lakini Yanga sasa, kwa kuangalia wachezaji ambao wamesajiliwa, kikosi kizima cha Yanga kina wachezaji kama nilivyoweza kukutajia hapo awali. Sasa tumalizie, wa kwanza ni Shikalo, wa pili Lamine Moro. Shikalo anatokea pale nchini Kenya, Lamine Moro nchini Ghana, Papy Kabamba Tshishimbi kutokea nchini Kongo, Eric Kabamba kutokea nchini Zambia, David Molinga Falcao kutokea nchini Kongo, Bernard Morrison kutokea nchini Ghana, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima kutokea nchini Rwanda, Patrick Sibomana naye kutokea nchini Rwanda, sambamba na Yikpe na Mieng ambaye naye anatokea nchini Ivory Coast. Hicho ndo kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans ambacho ni cha wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa kwa msimu huu wa mwaka 2019 2020 na wako kwenye database za shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF. Kwa hiyo sasa ukitizama kwa nature ya kikosi hicho cha Yanga, ina maana TFF ama serikali ikitaka wapunguze, ina maana kuna wachezaji watano ambao wataweza kutoka na watapisha wachezaji wengine ambao watatakiwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inaonekana inaweza kuwakabili Yanga kutokana na kuwa wamesajili wachezaji hao 10 wa kigeni katika klabu yao ya pale Jangwani. Kwa hiyo so far taarifa ndo hiyo na tamko hilo la Waziri Mwakyembe ambalo lilitoa bungeni miezi kadhaa iliyopita, akawataka Baraza la Michezo hapa nchini Tanzania kuifanyia mabadiliko sheria hiyo ambayo imeonekana yeye kwa upande wake ameona inaidumaza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na ni kitu ambacho anataka kifanyiwe mabadiliko ili kuweza kupata timu bora ya taifa, lakini pia kuweza kuwa na mabadiliko katika sheria hiyo ambayo inatarajiwa kufanyiwa mabadiliko hivi karibuni. Kwa hiyo BMT, Baraza la Michezo hapa nchini Tanzania, wanafanya michakato ya kukusanya maoni kwa ajili ya kuweza kufanyia amendment sheria hiyo ambayo ilipitishwa misimu miwili iliyopita ya kusajiliwa kwa zaidi ya nyota 10 wa kigeni wanaocheza katika ligi kuu soka Tanzania bara na vilabu vyake. Hebu nipe mawazo yako. Kwa mfano wewe ungepata nafasi ya kutoa mawazo katika baraza la michezo hapa nchini Tanzania ni BMT, ungeshauri nini kuhusiana na suala hili la wachezaji 10 wa kigeni ambao wanaruhusiwa kusajiliwa? Unahisi ni sahihi kwa BMT kuweza kupunguza nyota hao, ama unahisi idadi baki hivyo hivyo ama iongezwe?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.